Mimi sitachoka kuambia raia juu ya mali yao ya FARDC. Mshangao kuona wenzetu wenye tunajua kama wao ndio tunapewa tuchunge raia, wanakuwa tena wanahatarisha usalama wa raia, kupora mali na kuharibisha usalama ndani ya vile ya Baraka.
Naam, nikukaribishe tena mpenzi mtazamaji wetu wa chaneli ya AloboVibes TV kutufuatilia mahali popote ulipo muda kama na huu, kwa dakika, kwa saa na kwa kila siku, wewe ambaye unaendelea kutufuatilia na sema asante kwa kuungana nasi na kuwa pamoja nasi katika matukio mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyatuma katika channel yetu ya YouTube, upate kusubscribe na kushare na kucomment na kulike video zetu. Kwa majina naitwa Jacob Daniel Pascal, nikipatikana katika jiji la Baraka, ambako siku ya leo tunawaleteeni habari nyingine ambazo zimeweza kuzuka mno katika mji wa Baraka kuhusiana na usiku wa kuamkia leo katika mida ya saa 4 za usiku ambako masasi yalikuwa yakilia mengi sana katika usiku wa leo, na bila kujua kipi ambacho kinachoendelea. Masasi ilianza kulia mta wa saa 4 za usiku hadi mpaka saa 8 za usiku. Hivyo ndo vitu ambavyo vimeweza kutokea huko na kuleta hali ambayo isiyokuwa ya kawaida ndani ya mji wa Baraka, ambayo ilileta wasiwasi mwingi na watu wengi ambao wafanyabiashara hawakuweza kufungua duka zao na wengine hawakuweza kufanya activity zao kama kawaida. Kiongozi mkuu ambaye anayeongoza kundi la wazalendo katika jiji la Baraka akiitwa kwa jina la Nzalambuma ameweza kuongea moja mbili tatu na raia wa Baraka ili wapate kutulia wala kuogopa na chochote kuhusiana na masasi ambayo iliweza kulia usiku wa kuamkia leo tarehe 2025. Ameweza kuambia raia kuwa ni askari jeshi wa Kongo FARDC ndio ambao wanaopiga masasi kiholela, na nia yao kama kisa alivyoeleza hapa, nia yao ilikuwa watu wakimbie na waogope ili wapate kupora mali za raia, wakati katika katiba yao na katika sheria zao za kijeshi nasema kuwa hapa viapo kusema kwamba wanajeshi watalinda wananchi na mali zao zote, lakini cha mshangao watu hawa ambao walikuwa wakiweka fujo Uvira, hawa askari jeshi wamekuja wanakimbia Uvira, wako tena mahali hapa. Usiku wa kuamkia leo waliweza kupiga masasi mengi sana na kutaka kupora watu pia. Isemekani kuwa eneo za madukani, maduka za dawa wameweza kuiba na kupora vitu vya watu. Ndivyo hivyo mpenzi mtazamaji, na huyu ndiye kiongozi mkuu wa wazalendo katika jiji la Baraka anayeitwa kwa jina la Nzalambuma ameweza kusema na raia na kuwaambia kwamba wapate kuwa salama, wasiwe na chochote kile ambacho kinaweza kuwa kusumbua kuhusiana na haya mambo ambayo yameweza kupitikana usiku, na wamesema ya kwamba wameshamaliza swala hili na kuongea na jeshi la Kongo na kuambia kwamba waache hiyo mambo kwa sababu tuko katika kipindi kisichokuwa kizuri ambacho kina kuweka watu wengine wasiwasi na wengine kuhama makazi yao kuhusiana na hicho ambacho kinachosumbua watu cha M23 ambao wamevamia mji wa Goma na mji wa Bukavu. Kisha akasema ya kwamba au ndio ambao wanaosubiriwa kwa sababu ya kukabiliana nao, lakini kushangaa jeshi la FARDC linaendelea kupiga masasi bila chochote kile, bila adui na bila chochote. Na aliweza kuongea na koloneli mkuu wa jeshi, akaweza kuongea naye wakamalizana, akasema kuwa ataambia askari zake wapate kutulia na kuweza kukaa chini, wasiweze kupiga tena masasi kiholela. Hiyo ndiyo hali ambayo ilikuwa katika siku ya leo, usiku wa kuamkia leo, leo tarehe 24, tarehe 25 za siku ya leo ndizo ambazo mji wa Baraka haukuweza kufanya activity zake kama kawaida kuhusiana na hali ya usiku ambayo ilikuwa imetanda na masasi mingi ambayo ilikuwa ikilia. Ndiyo hali ambayo iliendelea huku, lakini mida ya jioni, mpenzi mtazamaji, watu wengi waliweza kuanza kurudia kwa sababu mji ulikuwa kimya sana, hata masoko haikuweza kulema, hata maduka haikuweza kufunguliwa. Ndio hiyo mpenzi mtazamaji, unaendelea kupata video zetu tukiwa katika jiji la Baraka, jimboni Kivu Kusini, DRC Congo, ndani ya AloboVibes TV, upate kujisikilia mwenyewe kile ambacho alichoongea na raia kiongozi huyu wa wazalendo. Asante sana mpenzi mtazamaji, naamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi mpaka mwisho wa kipindi hichi.
Kwani atuelewe masasi ni ya mlengo gani? Na pale pale tuisha sikia masasi, watu waliporwa, farmasi ziliporwa, mambuzi ziliporwa. Siyajua hii jeshi lengo la kuiba raia. Sie tuko hapa juu ya kulinda raia. Kupiga masasi kuanza saa 1 mpaka saa 8 Adui mwenye tunajua hatuyamuona, hatujue kama yeye ndio anageuka adui wala namna gani. Juma sasa ilianza na saa 1 na nilituma ile message, mkiangalia ilipashwa kuwa na saa 9 usiku wala saa 8. Nilituma ile message juu hatukujua shabaha ya watu kuporwa, mafarmasi kuende na bomolewa, mambuzi ya watu kubebewa na masasi kulia kiolela. Nikawazia ile hewa itaendelea, ikabidi ilifo nipatie raia attention yaache kwanza mamivuma, tuangalie gisi hali itaendelea.